Wakati nitamuita anapanda kupodium, mutapiga vigelegele mingi. Wakati tumekuwa naye nimemwambia wanaume wa Kibirizi wanasikia sana. Sasa msinipomoe hapa. Wakubwa wanafataka mitingi zote zenye tunafatana na nyie. Wanajua gishi Kibirizi wanaume viko na mnasimama imara. Kama tuko nafatana, muoneshe mikono yenu. Vizuri sana. Mzee, mimi nakukaribisha kwa heshima zako, ukamate mikro, karibu tena.
Kibirizi jambo ya kila mara. Pole gouverneur de province Bahati Musanga ananiambia niwape pole na nikuje mimi mwenyewe hapa Kibirizi kujionea, na sikukuja aller retour, hapana. Akaniambia tuhamishie bureau ya territoire provisoirement hapa Kibirizi. Hivi tangia leo mbili Jumatatu tutakuwa tuko hapa Kibirizi, sisi tujionee pourquoi le pillage continue entre Kibirizi Rwindi, entre Rwindi Busendo, Busendo Mabenga. Mnajua tulima kila mara tunawaambia eti wa FDLR sio watu wazuri. Hawa wa FDLR walitoka huko kwao, walikuwa walimwanga damu nyingi sana. Wakati nilikuwa hapa niliwaambia ni 1 200 000 personnes tuées, assassinées par machette kule Rwanda. Wakati walishindwa vita huko, njoo iko na kuyafanyizia ile même pratique hapa kwetu. Sasa wandugu wapenzi, hawa wa FDLR mnaowasikia walipima fanya hiyo ile mzapa Walikale, wa vijana wa Walikale wakabikatala wakabakimbiza, njo wakakuya hapa Makarumiro, njo benyi biko na kuya banapie, njo benyi biko na kuya banabaka ba mama kila magharibi masasi. Sasa mubambia tulisha kuya hapa, tulishaleta masilaha za mupya wakuye tena, tunaelewana? Tulisha kuya hapa, hatuwezi itika cité ya Kabambi sawa Kibirizi ikuwe déstabilisée juu ya babandi ba bubunduki wa kuzeeka. Hapana, ile hatutakubali na hatutawaitikia. Yengine ni kuambia wandugu wapenzi, wakati tulifika hapa tukakuta kuko administration yenye haiko forte. Nyinyi peke mkatuambia, wakati tulipokutana na maleaders wakatuambia tubadilishe uongozi uliokuwa hapa. Tukabeba Fiston tukampatia ingine kazi, tukaleta bwana Fabrice hapa, anatumika vizuri, anatumika mbaya? Tumutoshe tusimutoshe? Beba nampenda watie kidole yule. Okay, mumpigie vigelegele basi kama naongoza vizuri. Kibirizi oye! So tumeleta viongozi wapya, Fabrice iko pale na bwana Imani. Tumesema kila mara hatutaki pouvoir ya kutracasser population yetu. Nyinyi muko dhahabu, nyinyi muko diamant, ndio kwa maana chama kitahakikisha usalama unarudi hapa. Tunaelewana vizuri? Shida yengine ni juu ya bangi. Bangi, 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 mukibirizi angalisho, bangi, bangi, bangi inaleta maneno. Tulichoma juma iliyopita saka 52 pale pa kiwanja ambazo zilikuwa zinatoka wapi? Kibirizi. Tuna mettre en garde bale bachuruza bangi, tuna mettre en garde bale balima bangi. Yeyote anajua alishapanda bangi aiongole mbele ya wakati. Tunaelewana? Hiyo bangi ndiyo imeharibisha vichwa vya vijana wetu. Vijana ni génération ya sasa na pia ni génération ya kesho.
Sasa wakiharibika, wandugu wapenzi, nchi itaongozwa namna gani? Tuko tayari kuacha kulima bangi? Tuko tayari? Yule ambaye atanaswa akilima bangi tutahakikisha ameadhibiwa vikali na serikali. Ile mambo ya bangi muiache. Neno lingine ya mwisho ni kuambia juu ya Ebola. Ebola inaendelea kumaliza watu kule Mugraben. Tukisema Graben tunaona Lubero Centre, tunashuka Musienene, Butembo, Kabasha, Beni, Oicha, Eringeti, Ituri, tunashuka kule. Ndio kwa maana tumetia mkazo wa sana ili watu wa kutoka Grand Nord, Butembo, Beni, Ituri, Bunia, Aru, Bas-Uele, Haut-Uele wasiingie kwa eneo zetu. Tuache wa motari wafanye kimotari chao. Grand Nord, mueneo zenye ziko amo Ebola, tumetia barrière pale Kirumba ili kuhakikisha wale watu wakati wanafika pale Kirumba waingie mu quarantaine siku 21, 21 jours. Ukizimaliza hauonyeshe dalili yeyote, moto haipande au diarrhée au vie damu, wanakuitikia upite. Lakini ukikamatika unaenda hospitalini. Sasa kuna wale watu ambao wiko natoroka. Yule ambaye anatoroka akitokea Grand Nord ni sherti akamatwe apeleke kule ku quarantaine. Même chose pa Vitshumbi, watu wa kutoka Kyavinyonge kule kueneo zenye Ebola iko ndani na ba FARDC bakata nyama kule, hatutaki wale watu hapa. Même chose Nyakakoma, wanafika pale tunawarudisha, hapana juu tunawakatala, lakini juu ya kukinga wakaaji wetu. Tuko pamoja wa ndugu. Yengine watu wa Vitshumbi pale chini balikutana kiboko kimekufa, acho peke kimejigonjwesha, meru ilishakuwa ya mingi, bakaiba ile nyama bakaenda ikula. Sasa balienda itia ile nyama mu laboratoire, wakakuta hiyo kiboko ilikuwa inagonjwa malali wanaita anthrax. Ile malali nayo ukiambukizwa mwili inavimba malupele na unakufa mu moins de 24 heures. Tunaelewana vizuri? Ndio kwa maana MCZ wa Kibirizi akisaidiana na ICCN na viongozi wa serikali, watu wote, mtu yeyote wa Vitshumbi ambaye aligusa ama kukula kuile kiboko, nao tutawatia nafasi yao juu asiambukize watu wengine. Tunaelewana vizuri? Mtusaidie mushike yale ambayo wanganga wanasema kuhusu ile anthrax na kuhusu ile Ebola. Mambo ya ubaguzi, hatutaki kusikia mambo ya ukabila. Tunaelewana vizuri? Ukuwe Munande, uko na droit kwenda churuza kule yulu Runyoni, unasema Kinande yako, unasonga bugali yako, hakuna mtu mwenye na droit kukuonyesha kidole. Ukekuwa Mushi toka Bukavu kuyatia butiki yako hapa Kibirizi, uchuruze, uoe Munande kazi, bakupe shamba, kusikue mutu wa kuonyesha mwingine kidole. Hatupendi kusikia hii makia ya Ndaira, nilisema ile wakati. Hatupendi sikia hivi ya Shenge Hunde, hatuvitaki. Hivi vya communauté Hutu hatuvitaki, communauté Tutsi hatuvitaki. Sisi wote ni Wakongo. Ile njo pièce d'identité yetu. Vile vya kusema yo nani, outi wapi, obotami wapi, kombo na yo nani, hapana, mtabisikiaka tena. Na wasi najua kwa nini nasema hiyo hapa Kibirizi. Watu wa Kashalira, watu wa Bwalanda na Kikuku nao tumewatembelea, tumewapatia hiyo message, waache mambo ya ubaguzi wa makabila. Kuko mwenye na yo kabila ya Mungu. Mungu ni Munande, ni Muhutu, ni Mutusi. Si kabila zote zinaombaka huyu Mungu mumo. Na amri kubwa ambayo Mungu ametuachia ni nini wa ndugu? Ni upendo.
Kama unapenda ndugu yako utamkidnape? Kama unapenda ndugu yako utamloga? Utamupie? Sasa hii mambo hii chuki yenyewe FDLR imekusha kuleta muwatu ikemewe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kibirizi jambo. Nimesema hivi, ya kwanza, nous devons aimer notre cité de Kibirizi. Tupende kwanza mugini yetu. Tukishapenda hii mugini, tupendane sisi kwa sisi. Tuingie mu macoopératives pamoja, tufanye maAVEC pamoja, tupendane sisi wote pamoja, kisha tujenge mugini yetu. Hii mambo ya kutupa mabolbo mu bibarabara, hii mambo ya kutupa vialala mubarabara hapa hatuitaki kabisa. Tumeambia chef de cité, mimi nitatoka hapa sio siku ya salongo. Mnafanyia salongo siku gani? Samedi. Sie wote na bamama na bababa ifo tutoshe mabolbo mu mabarabara zetu. Kibirizi ikuwe cité propre. Mujue kama mnyie njo cité ya Kabambi mu chefferie ya Bwito. Munapasha kuwa tofauti na batu ya Bambo, ya Nyanzale, ya Katsiru, ya Kikuku, ya Mirangi, ya Birundule kule. Leo hii tulishafika mbali, tulishafika mu territoire ya Kabambare kule mbali Maniema. Sasa tuko na asi wa vijana. Sasa hii occasion, une opportunité ya kukuja tunapartager ensemble hii révolution. Tutie uongozi bora, uongozi wenyewe utatembea muinchi bila kukuona kusura, kubufupi, kuburefu, kupua, kumane, kuculture yako. Kila mtu akuwe fier kuitwa Mkongomani. Tunaelewana wa ndugu? Tuko pamoja? Wa vijana, kama mko tayari, na tunashukuru wa chef de cité wanaendelea kutusukumia wa vijana wa Kibirizi wakuje wafunzwe. Usalama wa Kibirizi utaletwa na sisi wenyewe. Tunaelewana wa ndugu? Personne ne viendra de Kinshasa, de l'Équateur, de l'Ouganda, du Sud Soudan nous amener nous la paix. Hakuna Muhindi ama ye Marocain mwenye atatuleteaka usalama hapa. Usalama utaletwa na sisi wenyewe. Wamama wa Kibirizi, wa bwana wa kingali na wapiga, vinakataziwa kupiga mwanamke fimbo. Wanaume mko nasikia? Mwanaume mwenye atanaswa iko napiga fimbo bibi yake ni miezi 6 kanyanga bi. Kibirizi oye! Kibirizi oye! Inakataziwa kupiga mwanamke na inakataziwa leo kulala kumalembelembe. Nyumba yenye haina matelas, sa kilimo kitakomala, ba chef d'avenue, ba chef de cellule watapita mkila chambre biko. Leo hii mu 21e siècle kulalisha mtoto kumalembelembe. Yeyote atakaye naswa akilalisha analala kwa malembelembe atahukumiwa na serikali. Kibirizi oye! Mamariage civil, ile macouples yote yenye haiyafanya mariage civil, tulisema wakati tulikuwa hapa, waende wajiandikishe, wafanye mbio mbio, walunge, watoke muusherati. Mwenye hana mariage civil iko nafanya usherati. Mwende mjiandikishe ku bureau ya cité état civil, babapangie mariage. Nilikuwa siri leo nitafika na kwa karibu mariage 20, tuwapatie ng'ombe tufanye fête. So mwende muandikishwe wengi kuma bureau ya état civil, mufanye ndoa. Mwanamke mwenye hana ndoa, wakati bwana anamkatala, hapatake kitu, anarudiaka na karga zoke tu. Tuko naelewana? Mwende muandikishe pia watoto wenu ku état civil avant 90 jours.
Akishavukisha 90 jours ni kwenda ku parquet de grande instance, juu nampatia ile attestation de naissance na attestation. Mchuruzi mwenye atakuwa anapakiza mihindi musake yenye napita 100 kilo ni kwa ajibu ya chef de cité, ba chef de cellule, DC, local defense na jeshi yenye iko hapa kuhakikisha ile loi ya gouverneur inatimilika. Yule yeyote atanaswa amepakiza saki ya kuvuka 100 kilo, kamata pumbafu prison.